Ila imepokelewa athar, maneno fulani kutoka kwa masahaba, an baadhi sahaba wa ghairihim annahum kanu yakhrujuna ila salati ba'da salati subhi. Kuna baadhi ya athari ambazo zimepokelewa kwa masahaba kwamba hawa walikuwa wakitoka nyumbani kwao baada ya salati subhi, subhi inaisha, watu waondoka waelekea uwanjani. Na hizi ni athari ambazo zimethibiti. Wa an Yazid bin Abi Ubaid qala salaitu ma'a Salamata bin al-Aqwa fi masjidi Nabii sallallahu alaihi wasallam salata subhi, niliswali pamoja na Salamata bin al-Aqwa mwana wa Aqwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu subhi, sala ya asubuhi. Thumma kharaja fa kharajtu ma'a, kisha Salamata bin al-Aqwa akatoka na nikatoka naye, hatta ataina al-musalla, moja kwa moja mpaka tukafika uwanjani. Wajalasa wajalastu, akaketi na mimi nikaketi. Hatta jaa al-imamu, mpaka akaja imamu. Tuliswali pamoja asubuhi, akatoka mimi nikatoka, moja kwa moja tukaenda uwanjani, akaketi mimi nikaketi, mpaka imamu akafika. Kwa hivyo hii ni athari inaonyesha hao masahaba walikuwa hawarudi nyumbani, walikuwa wakija asubuhi washajipanga kabisa, baada ya sala huyo wanaondoka wanaelekea. Na haya utayapata wapi? Rawahu Faryabi isnad sahih. Jina hili sijui kama unaweza ita mtoto wako mtaani ataitwa vipi? Al-Faryabi, isnad sahih. Ndugu Waislamu, hii inaonyesha kwamba walikuwa kutoka baada ya salatu subuhi wakielekea masahaba, na masahaba mara nyingi walikuwa harisuna fil khair, walikuwa kwenye napupa zaidi na hamu zaidi katika khair. Athari nyingine, an Abdurrahman bin Harmalata annahu kana yansarifu ma Sa'id bin al-Musayyib, kwa yeye alikuwa akienda pamoja na Sa'id bin al-Musayyib min as-subhi, kutoka muda wa salatu subhi, ina yusallimu al-imam, pale imamu anapotoa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wanaondoka fi yaumi Eid hatta yati al-musalla, mpaka wanaenda moja kwa moja uwanjani. Sijui itakuwa hapa kwetu zile zulia zishapangwa zishawekwa au bado. Maana mtu anatoka baada subuhi yoenda, hapa kwetu za subuhi ndio tunaenda kuzipanga. Kwa watu kujipanga, dini hakuna kuzembea zembea kusema bado bado, si ni mikakati yawekwe mapema kwa watu kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam au athari iliyotoka kwa masahaba. Tashabbahu bilkirami lam takunu mithlahum, jifananishe na wema waliopita, hata kama hautofika kuvaa viatu vyao, lakini tujifananishe nao. Kwa hiyo mikakati wanaoweka mikakati ya Eid ni kujipanga mapema, siku mbili kabla Eid au siku moja kabla Eid, zulia zatoka wapi, nani yoleta, pesa ngapi, kila kitu mapema. Sio fika pale watu wako kwenye ardhi bwana. Madamu kama ushatwikwa mzigo wa jukumu, lazima utekeleze jukumu lako. Inna Allaha yuhibbu 'abdan idha 'amila 'amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu anapenda mja anapofanya kitendo chake akifanye kwa umakini. Kwa hivyo wale wenye mikakati wa kupanga mipango ya Eid kujipanga mapema, uwe kama masahaba wao walikuwa wakitoka asubuhi moja kwa moja waenda, sio fika pale bwana, hakuna mtu wala hakuna spika wala hakuna zulia, inakuwa tena tatizo. Kwa hivyo wanaojijua kwamba wana jukumu la hili waanze mapema, siku moja baada ya Eid, kabla Eid, siku mbili kabla Eid, kila kitu kiko ready. Ukifika pale lakini Sheikh alitufundisha bwana, sunna ni kutoka mapema au kujifundisha kufuata maneno ya masahaba. Ukifika pale utaka wapi? Kwenye miba to style up, to pull up our socks. Wala yakhfa annahu qad marra bika, wala si geni, sio geni kwako kwamba imepita kwako wewe. Ana Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar mwana Umar bin Khattab huyo, kana yusalli al-fajr, alikuwa anasali salatu al-fajr, thumma yadhhab ila baitihi, kisha anaenda nyumbani kwake, fayaghtasilu, yuoga, thumma yakhruju ila al-musalla, kisha Anatoka kwenda kuswali. Kwa hivyo kutoka asubuhi arudi kwake, aoga huyo kuondoka. Lakini sisi bado tutaka kuangalia sijui Horizon wanaswali Nairobi, tutaka kuangalia sijui Radio Ramogi wamesema nini, mambo mengi ishatangaza mwezi tumeona, kwenda kuswali. Au mtu atakaa nyumbani bado ndio anza kuipigia pasi. Akina mama piga pasi usiku, mzee atoke asubuhi mapema mapema kuuhisha sunna hii, siku kubwa ambayo haina kifani, siku ya Eid. Wa inda al-Hakim wal-Bayhaqi, wa Bayhaqi au Hakim al-Bayhaqi anhu annahu kana yaghdu ila al-musalla, alikuwa anaenda uwanjani kusali yaum al-fitr, siku ya Eid al-Fitr, idha tala'at ash-shamsu, jua likichomoza, fayukabbir, na anafanya napiga takbir hata yati al-musalla. Alikuwa anaenda uwanjani, anajua likitoka anapiga takbira mpaka afike uwanjani. Kwa hivyo takbira hii tuliozoea kwamba lazima tufike uwanjani, spika zitoe sauti na tutoe sauti, katika sunna unaipiga kuanzia pale unapotembea nyumbani, unatembea uko garini mwako mpaka unafika, kama vile alikuwa akifanya. Thumma yukabbiru bil musalla, kisha anaendelea kupiga takbira pale uwanjani, hata idha jalasa al-imam taraka takbira, mpaka imam atakapokuja kukaa chini kwa ajili ya kusubiri muda ufike, yeye anawacha au inakusudia mama anaposimamisha ile swala. Wa hadha al-athar ma al-athar sabiqa, hii athari hii yani kutoka kwa sahaba na zilizopita, yadullu ala anna al-khuruj lis-salah yakhtalifu hasba ahwali al-musallin, yaonesha wazi kwamba kutoka kwenda uwanjani inatofautiana kutokamana namna ambavyo hali ya wenye kuswali wamejipanga. Waswali saa 2:30, wewe utatoka saa ngapi? Inategemea na wewe. Waswali saa 2 kamili kutoka kwako, inategemea na wewe, kwa sababu hakuna hadithi special ambayo imekuja. Huyu Al-Hakim Al-Baihaqi ametoka nyumbani kwake wakati jua limechomoza, na wale wengine masahaba wale kina ule Salama bin Al-Akwa na mwenzake Yazid bin Abi Ubaid wametoka nyumbani baada alfajir. Abdullah bin Umar ametoka msikitini akaelekea nyumbani kaoga moja kwa moja kaondoka. Kwa hiyo hasba ahwali musallin, hasba ahwali nnas, namna watu watakaojipanga muda wao kuswali muda fulani, pia wewe utakuja kuangalia nitoke saa ngapi ili niweze kuwahi ule wakati. Kuna wengine wanaswali saa 12:30, kama ukienda Sudan jua latoka mapema 12:30, saa 1 watu washamaliza kitambo. Saa 1 ukienda unyauja, jua latoka mapema. Hapa kwetu jua lachelewa pengine, basi tunakuta kama tusali saa 2, saa 2:30. Enda Mombasa, hapa tu Mombasa watu wasali mapema sana kutokana na makali ya jua. Kwa hivyo vile mtakavyojipanga, mtu pia ajipanga kutokana na yale ambayo ametangaza msikitini, ndiyo anafuata mwenendo ule. Kwa hivyo hakuna hadithi sahihi ambayo inathibitisha muda maalum wa kutoka nyumbani, na ila tegemea na vile nyinyi mmejipanga kule kwenu nyumbani au msikiti wenu au mji wenu ambao mnaswali. Khuruju nisaa wa sibyan, kutoka wanawake kutolewa nyumbani na watoto wadogo kutolewa nyumbani. Watoto wadogo wanaswali siku hii. An Ummi Atiya radhiallahu anha qalat amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema mwanamke huyu Ummu Atiya kwamba alituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an nukhrijahunna, tuwatoe manyumbani wanawake, fil fitri wal adha, katika Eid al-Fitri na Eid al-Adha, al-awatiq wal huyad wa dhawat al-khudur. Al-awatiq jamu al-atiq, ni wingi wa atiq, wa hiya al-mar'atu shabba, ni mwanamke barubaru au mtoto wa kike barubaru. Awwal ma tudrik, mwanzo pale anapoanza kujua ukora, anapoanza kujua ujanja wa mji, pale anapobalege kujua uzuri na ubaya, anapojua kwamba hii ni hivi na hivi ni hivi, anapobalege mtoto wa kike pale ni mwanamwali huyo. Basi tumeambiwa tuwatoe manyumbani. Waqila hiya allati lam tabni tanfasil min walidayha, ni mtoto ambaye hajawahi hajawacha kuishi na wazazi wake. Watazawaja baada idrakiha, tuzawija baada idrakiha, ameolewa baada ya kuwa Amewachana na wazazi wake kwa muda mfupi, yani bado ndio amebaleghe. Waqala Ibn Durayd hiya allati qarabat albulugh, ni mtoto wa kike ambaye anakurubia kubaleghe. Walikuwa wanaambiwa huyu mwanamke Ummu Atiya watoe nyumbani. Vile vile alhuyad, kina mama ambao wako na siku zao wanatolewa nyumbani waende waswali. Wadawat alkhudur, dhawat alkhudur nahiyatu fil bait, ni pembezoni mwa nyumba. Yudha alayhi satru, huwekwa stara pale. Takunu fihi aljariya albikru, ndani yake huwa na binti mwanamwali, binti bikra. Na hii desturi ya Waarabu wa zamani, wanapokuwa na nyumba yao wanajenga pembezoni mwa nyumba wake stara, watoto wa kike hawa weko pale bila kuchezewa na watu. Hii ilikuwa katika hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile wanaotolewa nyumbani fa ama alhuyad, ama kina mama hawa walikuwa katika siku zao, wayatazilna almusalla, wanakaa pembeni mwa uwanja wa kusalia. Wa fi lafdhi, katika tamshi mwingine, wayashhadna alkhaira, wanashuhudia khairi ile inafanywa na Waislamu, wa da'wat almuslimin, na dua inaombwa na Waislamu pale siku ya Idi. Ihdana la takunu laha jilbab, huyu mwanamke akamwambia Mtume alayhi salam, mmoja wetu au mmoja wetu katika wanawake hawa hapati jilbab yake, hana jilbab ya kwenda kuswali. Na hii hadithi inaonyesha wazi kwamba hakuna cha buibui hapa, hapa ni jilbabu tu. Na hii inaonyesha kwamba wajibu ni lazima mwanamke kuvaa jilbab anapotoka nyumbani. Wal jilbab kama arafa Ibn Ifriqi, mwanachuoni mmoja wa lugha, anaitamka, anatuambia jilbab ni nini. Anasema huwa thawbun wasi' tughatti bihi almar'atu jasadaha, ni vazi iliyopana ambapo mwanamke anafunika nao mwili wake. Hilo ndio jilbab. Kuna cha leso hapa, kuna cha dera hapa. Ni vazi ambalo ni pana, mwanamke ajifunika mwili wake kwa nguo ile. Kwa hiyo mwanamke anamwambia Mtume, mmoja wetu hana jilbab ya Rasulullah. Mtume akamwambia litulbisaha ukhtaha min jilbabiha, dada yake amvishe katika jilbabu yake. Wewe mke wako ana jilbabu 20 nyumbani, umezipanga hivi utafikiri kwa kibuye, alafu mwingine hana jilbabu, jamani, mpe, asiende kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kusali na nguo akisujudu ama kirukuu, ona miundi yake saq, hiyo haifai. Kwa hivyo jilbabu hiyo nyumbani, chukua nyingine kwa dada yako. Zamani tulikuwa tukisilimisha mtu msikitini, watu walikuwa waleta mavazi, waleta kofia, waleta majilbabu. Sasa hii sunna hii imepotea. Na katika watu ambao wanatakiwa kupewa zaka, si zakatul fitri, zakatul mal, almuhtadun aljudud, watu walisilimu wana fungu lao la kupewa zakatul mal, tasliyatu lahum, waliwaza nyoyo zao. Mtu amesilimu ametoka kwenye msalaba yake kule, walikuwa akipewa fungu 10, na sisi tukija hapa pia anaona vile vile anapewa zakatul fitri tasliyatan lahum, waliwaza nyoyo zao kule walipokuwa wakidhulumiwa, wamerudi katika kheri, iko katika dini. Lakini leo unakuta mtu alisilimu maskini yuko hivyo hivyo, ana baiskeli yake tairi yenyewe ni barabara, yuko katika hali tete ambao si sawa. Turudi katika imani ya zamani, tutakuja kubarikiwa. Tusiwe watu ambao wanasema kwamba watu wake sio msaidie. La, wewe ni mtu wake. Mtume anaita huyu dada anasema ukhtuha almuslim akhul muslim, ukhtuha warijalu shaqaiqu nisa, wanawake ni dada au ni ndugu wa wanaume. Kila ambacho wameamrishwa wanaume wanaamrishwa, isipokuwa yale ambayo ni tofauti, kama hii jilbab. Wanaume hawezi kuvaa jilbab, wanaume anavaa kanzu. Wanasema ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mavazi yenu mazuri wakati wanapoenda kuswali. Mwanamke pia anaambiwa anapotoka avae jilbab yake. Kwa hiyo mwanamke anaenda kuswali Eid lakini hana jilbab, tufanyaje? Litulbisaha madha ukhtuha min jilbabiha, dada yake amvishe katika jilbab yake ambayo ako nayo extra extra, ana jilbab.